Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Afisa habari wa Chadema ambaye ni Brenda Rupia Jonas ameonyesha kushangazwa sana na mahakama kutupilia mbali mapingamizi ya Tundu Antipas Lissu. Na nukuu hichi ambacho ameandika Brenda Rupia katika mtandao wa Twitter, na nukuu: ni jambo la kushangaza sana, kila ombi analoleta Tundu Antipas Lissu mahakamani linakanyagwa na kutupiliwa mbali, lakini upande wa jamhuri wao kila wanachosema kinapokelewa kwa mikono miwili. Leo hii wamefika hatua ya kudai eti vyombo vya habari vinapotosha na kuvunja hadhi ya mahakama. Kumbe lengo lao ni kutufunika ukweli usijulikane. Jaji amewaweka sawa akisema kama kweli kuna upotoshaji basi watumie sheria zilizopo za habari. Ukweli unabaki pale pale. Jamhuri ina hofu kubwa, hawataki mwenendo wa kesi hii uonekane hadharani. Wanasema kuna upotoshaji, lakini waliopinga kesi kuoneshwa live walidhalilisha wazi kuwa wanachokihofia ni wananchi kushuhudia ukweli. Hii siyo tu ajabu, bali ni mkakati wa dhahiri wa kuficha dhuluma na ukandamizaji wa haki. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika afisa habari wa Chadema ambaye ni Brenda Rupia Jonas katika mtandao wa Twitter kuhusu kushangazwa na mapingamizi ya Tundu Antipas Lissu kukanyagwa au kutupiliwa mbali. Mapingamizi ya Tundu Antipas Lissu, moja ya pingamizi ni kesi hiyo kurushwa live, lakini pia taarifa au nyaraka za mahakama, nyaraka za kesi hiyo kuweza kufanyiwa marekebisho makubwa. Hayo yalikuwa ni baadhi ya mapingamizi ambayo Tundu Antipas Lissu aliyaorodhesha katika kesi yake ya uhaini. Jina langu Dio KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.